Karibu sana, mimi ni Philipo Cyprian. Kikosi kilichopewa kazi maalum ya kupitia upya utaratibu wa ratiba ya ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara imemalizika na majukumu yake imemaliza. Sasa raundi ya pili ya vipe itachezwa Septemba 9 na 10, huku TFF ikifanya maamuzi ya kuiruhusu Azam FC kutumia uwanja wake wa nyumbani wa Azam Complex dhidi ya vilabu vikubwa hapa nchini Simba na Yanga. Taarifa zaidi na Raymond Nyamuhula.
Katika ratiba hiyo iliyofanyiwa marekebisho na kuzingatia kalenda ya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, Azam FC imejibiwa kilio chake cha muda mrefu kinachoungwa mkono na wadau wengi wa soka, ambapo sasa itaikaribisha Simba uwanja wake wa kisasa wa Azam Complex, tofauti na ilivyokuwa ikipangwa kuchezea mechi za nyumbani uwanja wa Taifa au Uhuru kila inapozikabili Simba na Yanga. Sasa Azam FC na Simba zitapepetana Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam Jumamosi ya Septemba 9, huku pia siku hiyo Tanzania Prisons ikichuana na Majimaji FC. Michezo mingine sita itachezwa Jumapili ya Septemba 10, ambapo Njombe Mji itakuwa mwenyeji wa mabingwa watetezi Yanga, Mtibwa Sugar na Mwadui FC, Lipuli FC na Stand United, Singida United na Mbao FC, Kagera Sugar na Ruvu Shooting, wakati Mbeya City watakuwa wenyeji wa Ndanda FC.
Taarifa tu kuhusiana na jinsi ambavyo TFF ilivyofanya maamuzi yake, na hapa namwalika Jafar Idi ambaye ni msemaji, afisa habari wa klabu ya Azam FC. Karibu sana Jafar Idi, habari za jioni hii?
Habari nzuri, habari za studio.
Naona ni heri kabisa kwa hasa habari hizi mpya kwenu. Mnajisikiaje kwanza kutumia uwanja wa Azam Complex katika vilabu kama vya Simba na Yanga?
Ya kwanza kabisa tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa maana kwamba kilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu, lakini si kilio tu, ni haki yetu. Haki yetu kwa maana uwanja wetu ulikuwa unakidhi vigezo vyote, na kama siku za nyuma tulikuwa tunasema kwamba haki haipotei, iko siku itapatikana. Of course walioondoka walikuwa hatuelewi, waliokuja hapa wametuelewa na wameweza kutupa haki hii. Tunachokisema ni kwamba uwanja wa Azam Football Club au uwanja wa Azam Complex uko approved by CAF. CAF wameruhusu tutumie michuano ya kimataifa. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inatumia uwanja wa Azam Complex. How come uwanja wa Azam Complex hauruhusiwi kutumia katika michezo ya Yanga na Simba?
Huu ndio uwanja wenu wa Azam.
Ya, huu ndio uwanja wetu na unaona kabisa viti vya kisasa. Kutafuta viti kama hivyo kwa Tanzania sasa hivi sio rahisi katika uwanja wote. Na upo katika mpangilio mzuri kabisa, unaona nakuja mtu anakaa pale. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kilichofanyika ni haki. Haki imefika wakati na tumepewa haki yetu. Kwa muda mrefu tulikuwa tukihangaikia haki hii. Kwa hiyo tunaishukuru kwanza TFF mpya kwa kuja na mtazamo tofauti, kama wameupa thamani uwanja wetu sasa kwamba tunaweza kuchezea. Tukizungumza walikuwa mara nyingi tukiwauliza TFF wanatuambia swala la kwamba usalama. Usalama si wa TFF, usalama ni wa serikali. Mkuu wa mkoa alikuja pale kuja kutembelea, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akasema sijapata taarifa yoyote ambayo inasema kwamba TFF inahitaji usalama, Simba na Yanga wacheze hapa. Alisema mkuu wa mkoa pale.
Na ndo swala la pili linakuja hapo, jinsi ya kudhibiti ufurikaji wa mashabiki kwa vile tunafahamu vilabu vya Simba na Yanga vina mashabiki wengi. Katika kudhibiti katika uwanja huu iko vipi Jafar?
Mimi nadhani lazima tuwe wa kweli. Simba na Yanga isiwe kiboko cha kuzichapa timu nyingine zisiweze kupata haki yake. Uwanja unaeleweka capacity yake ya mashabiki ambao wanaingia. Tikiti zitauza according na jinsi gani ilivyo uwanja wake. Si Tanzania tu, hata nje ya nchi watu wana Ulaya huko watu wana timu kubwa hizi kama Manchester, Arsenal zinakwenda kwenye vilabu vidogo na zinacheza kwenye uwanja wao ambao ni mdogo. Lakini utaratibu upo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba mpaka TFF imeruhusu sasa sisi tuweze kutumia uwanja wetu, tayari wameshajipanga na washajua watafanyaje ili usalama uwepo na atakayewahi ndo atakayeona mchezo.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa mkasema mechi Jumamosi, mkasema Ijumaa kama mmeshaona kwamba tayari kiwanja kimeshajaa, mkafunga siku ya Ijumaa na siku ya mechi kukawa hakuna uwezekano wa kuingia tena uwanjani.
Mimi nadhani kwamba hilo ni la TFF. Sisi kama club kazi yetu ni kuingiza timu na kwenda kucheza. Kwa hiyo TFF wao wanajua kwamba kama tiketi zitakuwa zimekamilika Ijumaa na uwanja tayari unaonekana tiketi zilizouzwa ndio zinakidhi, Jumamosi kama una tiketi huna haja kuja pale, uje ufuate nini? Unakuja pale maana yake na tiketi, unaingia uwanjani. Mimi nadhani hakuna kikubwa ambacho kitaleta mkanganyiko au nini. Midamu TFF imesharuhusu, maana yake imeshajipanga.
Ngoja nikuulize swali la uchokonozi. Nini ambacho mlikuwa mkikimisi, kwa maana kwamba nyinyi ni wenyeji katika uwanja wenu wa nyumbani Azam Complex, lakini mnatumia uwanja wa Taifa kwa vilabu vya Simba na Yanga? Nini ambacho mmekimisi sana?
Mimi nadhani hata kama wewe ukiwa na shughuli yako nyumbani, lazima wewe utakaa VIP. Ukiwa na shughuli nyumbani au mwanao anaolewa, unapiga tai yako kama hiyo, wewe utataka ukae pale VIP kama mzazi, huwezi ukaa nyuma. Umeelewa? Lazima utakaa mbele. Kwa hiyo tumefungwa, tumeshinda, lakini haki ya kutumia uwanja wetu imepatikana, hilo la msingi. Lakini hata hizo timu ambazo wanasema haziwezi kuja pale, tukienda Zanzibar tunazifunga, tukienda uwanja wa Uhuru tunazifunga, tukienda katika uwanja wa Taifa tunazifunga. Kwa nadhani kwamba haki imekuja na tutaitumia vizuri haki yetu.
Asante sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.
Haya basi, huyo ni afisa habari wa Azam FC Jafari Idi akitupa mawili matatu kuhusiana mara baada ya TFF kuruhusu sasa uwanja wa Azam Complex kutumika kwa michezo ya Simba na Yanga pindi inapocheza. Wakati huo Simba baada ya kuanza msimu mpya wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara kwa ushindi mnono wa mabao 6-0 dhidi ya Ruvu Shooting ina saba kwa mradhi, ina maana kwamba ina matumaini ya kuibuka kidedea tena kwenye mchezo wa pili wa VPL ambao itachuana na Azam FC mwishoni mwa juma hili uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam.
Cheza mechi za ligi, tumeanza vizuri. Mechi ya kwanza tumepata goli 7. Weekend tutacheza na Azam FC. Matarajio yetu ni kufanya vizuri kwenye mchezo unaokuja ambao tunaamini tunaweza kushinda kwa sababu we have a good team na kikosi kimezidi kuongezeka baada ya juzi kuja mchezaji wetu kutoka Ghana Nicolas Jan. Tunaamini wachezaji wetu ambao wako timu ya taifa ya Uganda Emmanuel Okwi na mwenzie Juko Murshid watakuwa washakuja kwa ajili ya mchezo huo.
Manara. Kamati ya utendaji ya klabu ya Simba imetangaza kamati maalum ya kusimamia mchakato wa zabuni ya kumpata mwekezaji katika mfumo mpya wa umiliki wa klabu hiyo. Katika mfumo huo mpya, 50% za hisa zitatolewa kwa mwekezaji au wawekezaji kutoka miongoni mwa wanachama wa Simba, ambapo mfanyabiashara maarufu nchini na mwanachama wa timu hiyo Mohamed Dewji Mo amepewa nafasi kubwa ya kushinda. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Haji Manara anakuja tena kuelezea namna ambavyo ilivyokuwa na hasa katika uteuzi wa kuwa jaji mstaafu wa Mahakama Kuu Thomas Mihayo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Pia ametaja wajumbe wengine.
Jaji Thomas Mihayo ni jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania na kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya utalii, ile inaitwa bodi ya utalii. Kwa mwenyekiti wa bodi ya utalii. Jaji Mihayo ana heshima kubwa sana. Lazima unapounda kamati hii lazima utafute watu ambao wana heshima katika jamii, watu ambao hawana makando kando, watu ambao ukiwatangaza kwamba hawa wajumbe wanakwenda kusimamia zoezi kubwa kama hili, kila mtu anasema yes they can. Lakini pia tumemteua Mheshimiwa Zungu kama alivyomtaja Dr. Kashembe. Mheshimiwa Musa Azzan Zungu ni mbunge wa jimbo hili la Ilala ambalo klabu ya Simba ndio makao makuu yake ipo, lakini ni mwanachama maarufu wa Simba akiongoza vile vile kundi maarufu linaloitwa Simba Headquarters ambalo limekuwa mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, lakini ni mwenyekiti wa bunge. Pia tunaye ndugu Abdulrazak Badru. Abdulrazak Badru ni mkurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini. Ni mmoja katika wajumbe wa kamati hiyo ambaye nyote mnafahamu kwa nafasi hiyo tu na heshima yake katika jamii, tunaamini kwa pamoja watafanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Mbali ya hayo, Dr. Ndumbaro amekuwa maarufu, mnamfahamu, wakili mwandamizi, wakili msomi maarufu sana, ni mtu maarufu, mwanachama wa Simba, ana heshima kubwa katika jamii. Tunaamini naye kwa pamoja kwa kushirikiana na wajumbe wenzie wataifanya kazi hii kwa ufanisi. Mbali ya hayo, tunaye Dr. Yusuf Majid Nassor. Huu ni mtaalamu mbobezi wa masuala ya manunuzi.
Wanamichezo wa polisi walioshiriki michezo ya majeshi ya polisi kwa nchi za Afrika Mashariki huko Kampala nchini Uganda wamerejea nchini. Wanamichezo hao walifanikiwa kunyakua jumla ya medali 6, moja ya dhahabu, 2 ya fedha na 3 za shaba, na hivyo kuibuka washindi watatu kwa ujumla katika michezo hiyo iliyoshirikisha majeshi ya polisi kutoka nchi 7. Wanamichezo hao wamepokelewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro na kusema kuwa jeshi hilo litaendelea kushiriki michezo mbalimbali ili kujenga afya na ukakamavu kwa askari pamoja na kuboresha mahusiano ya utendaji kazi katika kubadilishana uzoefu na kuletea sifa nchi. IGP amesema wanamichezo hao wamefanya kazi kubwa pamoja na uchache wao wameonyesha kuwa wako vizuri katika michezo, jambo ambalo ni hazina kubwa kwa jeshi la polisi Tanzania. Kwa upande wake, kamishna wa polisi jamii Musa Ali Musa amesema michezo hiyo imeliletea sifa taifa la Tanzania na jeshi la polisi kwa ujumla, hivyo kuna haja ya kuhakikisha kuwa wanamichezo hao wanakaa kambini muda mrefu pindi itakapojitokeza michezo mingine ili waweze kufanya vizuri zaidi. Twende Tanga. Wadau wa soka mkoani Tanga wakiwemo wafanyabiashara na wanasiasa wametakiwa kujitokeza kwa wingi kuisaidia klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya vitu mbalimbali ili iweze kutimiza malengo yake kurejea ligi kuu. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya usajili wa klabu hiyo Hemed Aurora wakati akipokea magodoro 6 kutoka kwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini, naye si mwingine bali ni Musa Mbaruku.
Mwenyekiti huyo wa kamati ya mashindano ya Coastal Union Ahmed Aurora amesema kuwa kwa sasa maandalizi yote kuelekea ligi daraja la kwanza yamekamilika, lakini kuna baadhi ya mambo wanahitaji kupata msaada kutoka kwa wadau.
Maandalizi yako sawa, yako mapungufu madogo madogo ambayo tuko nayo, lakini pia nasema sisi kama viongozi hatuwezi kuyamaliza yote bila kushikana mikono na watu wote au wadau wote wa michezo wa mkoa wetu wa Tanga. Maandalizi yetu yanategemea sana wafanyabiashara, watu wadau wa michezo mbalimbali, watu wenye uwezo wao mkoa wa Tanga. Wakitushika mkono sisi, hamna cha kuweza kutuzuia sisi Coast tusipande.
Kwa sababu kuna mkakati, ikiwa ni pamoja na kuanza kukaa kambini. Nimeelezwa bwana tuna tatizo la magodoro, nikaahidi kwamba jamani, na mimi nitatoa mchango wangu. Kwa hiyo mmeleta mchango wangu wa magodoro, lakini najua pia kuna mchango mwingine wa chakula. Na pia nitoe wito kwa viongozi wa Coastal Union. Mara nyingi mambo yanapowekwa kwa siri ndio migogoro inapoanzia hapo hapo. Chochote kinachokuja mimi nasema kiwekeni wazi.
Mimi nasema kwa hichi ambacho umetuonesha Mheshimiwa Mbunge, sisi kama wana Coastal Union tunakuahidi kwa hichi morali ambayo wewe umetuonesha, sisi hatutakuangusha Mheshimiwa Mbunge. Pamoja na kukushukuru sana kwa hili ulilotuonesha, lakini pia itakuwa sio vyema kama nafasi hii itapita bure bila kumshukuru Mheshimiwa January Makamba ambaye ametupa kiasi cha pesa taslim juzi tu hapa kuamkia jana. Kwa hiyo mimi labda niseme tu Mheshimiwa Mbunge, ukirudi kule au ukienda ukitulia, uzungumze na wabunge wote, viongozi wote wa mkoa wa Tanga, watushike mkono, situwache sisi.
Mariam Shedafa, Azam Sports, Tanga.
Kwa nukta hiyo basi wafika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Nikujuze tu usikose Azam Sports 2 pale channel ya 106 utaweza kukiona kipindi cha Mchanyato mara tu baada ya Mshike Mshike kumalizika. Ni 106, unaweza ukafuatilia mambo mengine ya michezo ikiwa ni mchanyato wa michezo tofauti. Kwa sasa sina mengi, alamsiki.